Kio, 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 kio. Karibu wapenzi watazamaji wa Dr. Jackson TV channel. Leo tunajifunza kitu muhimu sana. Kama kipindi kilichopita tuliweza kuzungumzia mambo muhimu ya kuzingatia kabla hujaanza mazoezi. Leo mnajiuliza ni kwa nini mimi mwenyewe nimevaa hivi. Kama unavyoona mazingira yetu yanashawishi kabisa kujihusisha na mazoezi. Leo tunataka tujue ni kanuni zipi za muhimu na za kuzingatia kabla hujaanza mazoezi. Kama kipindi kilichopita tuliona mambo ya kuzingatia. Haya ni mambo ya kuzingatia. Hizi ni kanuni ambazo unatakiwa uzifate ili uweze kufurahia mazoezi, uweze kuenjoy life. Kanuni ya kwanza ni lazima uwe na vitendea kazi, uwe na vifaa vya kufanyia mazoezi. Mfano, unaweza kuwa na viatu, track na kadhalika. Hivi ni vitu ambavyo vinakusababishia au vinakupelekea ufurahie mazoezi, uenjoy. Kama tulivyosema, mazoezi ni kuenjoy, sio karaha. Ni kuenjoy, kufurahia, kufanya mwili urelax, ukae katika hali yake. Kanuni ya pili ni kufanya mazoezi ambayo ni endelevu. Mazoezi ambayo yatakufanya uwe unapenda kuyafurahia, unapenda kuyafanya. Unaweza ukachagua mazoezi, mfano kutembea, kukimbia, kuruka kamba. Ni mazoezi ambayo yatakufanya ufurahie we mwenyewe, uenjoy. Kanuni ya tatu ni lazima uwe na sehemu maalum ya kufanyia mazoezi na sehemu hiyo isiwe mbali na makazi yako. Kama mnavyoona, watu wengi wamekuwa wakipata shida kufanya mazoezi kwa sababu kutoka sehemu anayokaa kwenda sehemu ya kufanyia mazoezi ni umbali wa kilomita kadhaa. Hii inakukatisha tamaa kwa kweli. Chagua sehemu ambayo ni umbali mfupi au ikiwezekana fanyia nyumbani. Siwepo mazoezi mbali mbali ambayo unaweza ukafanyia nyumbani. Kama mnavyoona sisi hapa tunajaribu kufanya kuchakacha mazoezi. Lakini kanuni nyingine ambayo inatakiwa ni muhimu sana kuizingatia ni kufanya mazoezi ambayo yanahusisha viungo vya mwili. Fanya mazoezi ambayo yanahusisha viungo vyote vya mwili. Usifanye mazoezi ambayo yatakufanya kiungo kimoja ama kingine kutokuwa sahihi au kutoshabiana na kiungo kingine. Mfano, mazoezi mazuri kabisa yanayohusisha viungo vyote vya mwili ni kutembea. Mazoezi ya kutembea ni mazuri sana, mazoezi ya kuruka kamba ni mazuri zaidi, mazoezi ya kukimbia ni mazuri zaidi, yanahusisha viungo vyote vya mwili. Lakini kanuni nyingine ni kufanya mazoezi ambayo si ya msimu. Kama mnavyojua, kuna mazoezi mengine ukifika wakati fulani huwezi kuyafanya. Mfano, katika kipengele hiki tunakushauri mtu uweze kwenda gym. Kama una uwezo wa kwenda gym, nenda gym, kajumuike na wengine, kwa sababu kwenye gym hakuna wakati ambao utakusababishia usifanye. Kama mnavyojua, kuna maeneo mengine ambayo ukienda kufanya mazoezi yanakukatisha tamaa kwa sababu ya mazingira sio furahishi, mazingira sio rafiki kwa kufanya mazoezi. Hizi ni kanuni ambazo zinakufanya ufurahie mazoezi, uhudhurie mazoezi kwa wingi, na zinakufanya uwe na afya bora, uwe na afya njema. Hii ni Dr. Jackson TV channel. Kwa yeyote yule ambaye ana maoni, ana ushauri kuhusu mazoezi, kuhusu mambo yote yanayohusiana na lishe, karibuni sana Dr. Jackson TV channel. Fanya mazoezi muda wote, fanya mazoezi. Asanteni sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Thank you very much.